Viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT imeridhika na uwekezaji uliofanyika katika bandari ya Dar es Salaam, ukisema umeleta ufanisi katika uendeshaji wa bandari hiyo katika uboreshaji wa utoaji wa huduma. Kwa nyakati tofauti, serikali iliingia mikataba na kampuni za DP World na kampuni ya Adani Ports ili kuboresha na kuleta ufanisi wa huduma za bandari, hatua itakayowezesha bandari ya Dar es Salaam kuwa na ushindani. Mwenyekiti wa JWT Hamis Livembe ameeleza hayo leo Jumatano Januari 15, 2025 kuwa wakati wa ziara ya viongozi wa jumuiya hiyo waliotembelea bandari ya Dar es Salaam kuangalia namna inavyotekeleza majukumu yake.
Kama mnavyokumbuka, mwaka juzi tulipata changamoto pale Kariakoo, akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika moja ya mambo ambayo yalielezwa, yale malalamiko yalikuwepo, watu walilalamikia ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo bandarini, lakini pia kulikuwa na ucheleweshaji wa meli kuingia bandarini. Kwamba zinakuja nakaa kule nje ambako tunaita kwa jina maarufu Coco Beach. Zinakaa kule afu zinakaa siku 30 40 kabla ya kuingia hapa bandarini, ambayo ilisababisha bei za container kupanda kutokana na ucheleweshaji wa kuwepo kule. Na kuna kipindi fulani mwezi Mei mwaka jana ilienda mpaka ilifika dola 8,000 kwa container kutoka dola 3,000. Lakini yote ilisababishwa na ucheleweshaji wa upakuaji wa mizigo bandarini. Kwanza kuingia bandarini na upakuaji wenyewe. Na wakati ule ilikuwa meli kule nje zinakaa kati ya siku 30 mpaka siku 40 kabla ya kuingia bandarini. Na bandarini ilikuwa ikiingia meli na ilikuwa inashusha kwa siku 10 hadi 15. Lakini katikati hapa tukaanza kupata taarifa kwa wafanyabiashara wanaopitisha mizigo hapa kwamba hali imeanza kubadilika. Sasa hivi kidogo baada ya kuja hizi kampuni mbili za DP World na Adani, kuna mabadiliko yameanza kujitokeza, mizigo inashuka kwa haraka. Lakini pia ukaaji wa kule meli kule nje sasa hivi hazikai. Yaani kwamba imekaa labda siku moja au hazikai kabisa, inafika na ingia kabisa moja kwa moja bandarini. Tukasema sasa pamoja na kwamba tunasikia hivyo, lazima tuje kujiridhisha nini kipo huku. Kwa tukaomba wenzetu wa bandari nafasi ya kuja kutembelea huku bandarini. Kwa tumekuja kutembelea kuona hayo mabadiliko ambayo yamekuwepo, sisi tuwe mashuhuda kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchini. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zimekuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu ambazo zimepelekea meli ya container sasa hivi hizi mashine mbili zilikuwa zinashusha container 1000 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaongeza mashine nyingine ya tatu. Ina maana inaweza kwenda kwenye 1500 au 1800. Na kwa meli nyingi kubwa zinazokuja hapa zinakuwa na container 3000. Kwa hiyo sasa hivi wanashusha meli iliyokuwa wanashusha kwa siku 10 inashusha kwa siku 3. Lakini wakiongeza hizo mashine nyingine unaweza kuta hiyo meli ambayo ilikuwa inakaa siku 10 na inashusha kwa siku 2 au siku moja inaondoka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunaipongeza sana wenzetu TPA, lakini pia tunawapongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii jitihada kubwa ambayo imefanyika kuondoa changamoto ya ucheleweshaji mizigo bandarini, na imepelekea hata ile bei ya dola 8,000 kwa container imeshuka, imerudi kule kule kwenye dola 3,000, 3,500 kwa sababu hali sasa hivi imetengamaa.
Livembe ameitaka TPA kujipanga zaidi katika kuongeza ufanisi zaidi katika bandari hiyo ili kuvutia wafanyabiashara na mataifa mengine kupitisha mizigo na kukuza uchumi wa taifa hili.
Ukazia ni kwamba sasa hivi kwa sababu mizigo meli hazikai kule nje, tuendelee hivyo hivyo ili tusirudi kule tulikotoka. Kwa sababu kwanza kadri ufanisi unavyoongezeka na mizigo inaongezeka. Kama sasa tumeambiwa kwa miezi 6 hii wameshusha tani 12,800, tani milioni 12,800,000. Lakini lengo lilikuwa tani milioni 11. Lakini wamekwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kadri ufanisi unavyoongezeka, kwa sababu bandari zinashindana, wako wanaoshusha Mombasa, wanaoshusha Beira. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa ufanisi unaongezeka, tusitegemee mizigo itakuwa hivi hivi. Mizigo nayo itaongezeka. Kwa sababu hizi habari zitapatikana kwa sababu mizigo mingi hapa inapita. Wale majirani zetu watapata habari kwamba na Tanzania huko sasa mizigo bana, ukipeleka bandari ya Tanzania inaenda faster. Kwa hiyo lazima mizigo itaongezeka. Tunaweza kujua kushtukia hapa kwamba hii miezi 6 tumeshusha tani milioni 12.5, miezi 6 ijayo ikaja mizigo tani 20,000. Kwa hiyo tujipange kuongeza zaidi ufanisi. Kama hivi ninavyoshusha mashine ya tatu ni jambo la kushukuru na kupongeza. Lakini pia kama ingewezekana wangeongeza tena na mashine zingine.
Kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Abed Garius amesema mafanikio hayo yametokana na uwekezaji uliofanyika katika bandari hiyo.
Kama mnavyojua, katika kipindi cha mwaka 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua, hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Na hizo zote zimeleta mchango chanya katika biashara zetu za Tanzania. Ndio maana wafanyabiashara hawa wameona ni vema waje watembelee katika bandari yetu ya Dar es Salaam kushuhudia kile kinachoendelea.
Kwa upande wake, meneja uhusiano wa kampuni ya DP World Tanzania, Elitumo Malamia, amesema katika utekelezaji wa majukumu yao wamevuka malengo ya kuhudumia magari, makasha na mizigo mingine.
Nashukuru kwamba tumeweza kukuza kiwango ambacho tunahudumia mizigo ya aina zote tatu ambazo tunahudumia: magari, makasha pamoja na mizigo ya kichele. Tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa mzigo, lakini vile vile tumejitahidi kuongeza ufanisi na tumeweza kuhudumia shehena asilimia takriban 25 zaidi kwenye miezi ambayo tumefanya kazi kuanzia mwezi Mei mpaka sasa. Kwa mwezi wa Disemba tuliweza kuvunja rekodi ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kuhudumia magari 25,251, tukihudumia meli 16 za magari ndani ya mwezi mmoja. Hicho ni kiwango kikubwa sana na tunajivunia timu ya watu na wafanyakazi ambao wametuwezesha kufanya hii. Tunapitia changamoto kidogo kwenye wateja kuondosha mizigo kwenye ma ICD, kwa sababu sisi kama bandari tunapopokea mizigo hapa tunaipeleka kwenye ICD na ICDV, na tunapenda kutoa rai kwa waagizaji na wateja kuondosha mizigo yao kwenye ma ICD mapema ili nasi tuweze kuipeleka mizigo kwenye ma ICD. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wa TPA pamoja na wadau wengine wa bandari ikiwemo serikali, na tunashukuru sana wizara, Mheshimiwa Makame Mbarawa na Mama Samia Suluhu Hassan.